Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kuona video ya Shilole akiwa na bwana yake Dodoma. Video ambayo nimetoka kuletea Kalima Story alichokisema, lakini pia nimetoka kuletea watu mashabiki walichokisema kuhusiana na Shilole kuonekana bwana sasa hivi ana mahusiano mapya na wana enjoy yeye pamoja na mpenzi wake huko Dodoma. Sasa hapa Juma Lokole pia ameposti hiyo video, alafu na kuja hapa na kutia neno kuhusiana na Shilole kuonekana akiwa na huyo boyfriend wake ambaye watu wengi wanamshtukia na kusema kwamba Shilole awe makini na hao vijamaa wadogo wadogo kwa sababu asije akashangaa anapita mpaka na watoto wake. Haya bwana. Juma Lokole amekuja na kuposti hiyo video alafu anakuja na kusema Shilole yupo zake Dodoma na mpenzi wake. Shilole yuko zake Dodoma na mpenzi wake. Mashalavu akaja akasema jamani, kwani huyu siku zote sasa kwamba kwani jamani, kwani huyu wa siku zote, maana mbona mimi anasema kwamba jamani, kwani huyu ni wa siku zote mama, mbona leo mmeendana sana? Huyu akaja akasema kwamba kaanza kupendeza, chezea kulala pazuri wewe, kwa sababu kwamba kaka atadumu kweli. Anasema kwamba mbona kama watamuiba. Huyu akaja akasema pia kwamba ila watoto wa Shilole wanajionea mengi sana. Sasa wao watadeti na kina nani jamani? Wote vijana wote mama yao kawatolea macho. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu ndio mwisho atakuja kutulilia humo, baba amekula na watoto pia. Yakaja akasema huyu mama asipokuwa makini hao vijana wadogo kwamba huyu mama asipokuwa makini na hao vijana wadogo yatamkuta Kajala na Paula. Kwa sababu kwamba haka kajamaa kanaonekana kametoroka shamba hivi. Mnamjua mume wa Esha Buheti alivyo mzuri yule kaka? Yakaja akasema mzuri mno, alafu anajielewa. Kwa sababu kwamba sasa Hamadi Waziri utamfananisha na hivi vitoto vya Shilole. Yakaja akasema kwamba dogo ashaanza kumnyoshea kwamba dogo ushaanza kumnyoshewa kunyoshewa mkono, basi kwamba dogo umeshaanza kunyoshewa mkono kama bastora, basi jiandae kupigwa kama wenzio. Yakaja akasema kwamba kijana uvivu tu wa kutafuta pesa, kwa sababu kwamba kwa lips hizo tu Shilole kazi anayo, kwa sababu kwamba huyu sasa atatafuna mpaka na watoto wake. Yakaja akasema angelikuwa anafanya kimya kimya ingependeza sana kulinda heshima ya mabinti zake. Naona bwana. So hapo watu wengi naona wanazungumzia sana mabinti wa Shilole. Yakaja akasema pia kwamba huyu naye kwa kufukunyuliwa tu na vimalio akomi. Alafu nishaona huyu anapenda sana akikaa nacho akikichoka na kifukuza makusudi. Anaanza kanalala tu kumbe ashapata kingine. Watu wanazeeka vibaya hawa. Yakaja sasa kwamba hivi huyu huwa ana waanza yeye au wanamwanza yeye. Yakaja akasema kwamba kijana kapaka lipstick au kwa sababu kwamba vijana wasiopenda kufanya kazi hao bwana. Anasema kwamba kavaa kapero mwenyewe hana hata wasiwasi, yani safi kabisa. Huyu akaja akasema hapa naona anamkomoa ex wake, kumbe ana aikomoa chumaye. Huyu akaja akasema pia kwamba na mimi ajitokeze shangazi mmoja nimpe maisha yangu ayapeleke mbio jamani da. Anasema kwamba hili naliongea kwa uchungu sana, DM me please shangazi zangu. Huyu akaja akasema ngoja nimtagi. Huyu akaja akasema fanya hivyo utakuwa umeokoa sana maisha yangu. Huyu akaja akasema Shilole sio mwanamke wa kumdekeza kabisa. Anasema kwamba ukimpata mpelekee moto mpaka akili mkae sawa kabisa. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba unasikia sasa kibibi kina sugu kila mwaka mpini mpya. Akasema pia kwamba huu wote ni uvivu wa kulima tu. Kijana mdogo angelikuwa nguvu kazi huko kijijini kwao sasa hivi. Yakaja akasema kwamba Kalima Story kweupe tu wanamzoea, wacha kuangalia nyama zilizonyoka, angalia pingili za mua.
Akaja akasema pia kwamba mbona mkaka mzee hivi alafu mwanamke mdogo sijapenda. Mwingine pia akaja akasema mdogo, piga hela faster utembee, usisubiri mpaka ufukuzwe. Eti dogo, piga hela faster utembee, usisubiri mpaka ufukuzwe. Pia akaja akasema hivi shangazi ndio anatongoza au vibenteni ndio vinamtongoza? Pia akaja akasema pia kwamba ajitahidi kuamka kwenda zurura tu Kariakoo, hata kama hana mishe, maana asije pia akasemwa kama ambavyo ilikuwa kwa Romi 3D. Romi 3D Shilole alisema kwamba ni mtu ambaye alikuwa muda wote analala tu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba ajitahidi kuamka kwenda kuzurura Kariakoo hata kama hana mishe. Yakaja akasema pia kwamba anapenda vijana wadogo huyu naye. Yakaja akasema kwamba kazi imeanza, kwamba kazi umeanza kwa mlezi, kwamba kazi umeanza kwa mlezi wa watoto. Wanangu, tusiwe na haraka kwa Shilole, kila mtu atapata, ni swala la muda tu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu kijana ana kazi gani? Maana ajiandae na yeye, baadaye tutaambiwa alikuwa ananifuata nyuma kama mkia, hata hela ya kula hatoi. Yakaja akasema pia kwamba jamani, kwa hiyo mpiga picha ndio basi tena, kwa sababu kwamba hivi wenzetu wanawezaje kupenda haraka haraka hivi, au huwa wanao ma reserve. Kwa hiyo kipenga kikilia tu anatoka na kuingizwa. Mimi huwa siwezagi jamani, sijui ni mshamba. Hii akaja akasema huyu dada anatakiwa kufunguliwa kesi ya unyanyasaji wa kijinsia, kazi yake ni kuharibu vijana wadogo, kwani serikali haipo jamani? Kwa sababu kwamba tupo kwenye zama ambazo wife wako anaandaa mtu wa kuanza naye uhusiano ukiwa kwenye ndoa naye. Anasema kwamba sasa hapo mfano yule mtalaka wake hata akitaka kumrejelea anamrejelea vipi?
Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.